Moja kwa moja tumewasili Dar es Salaam kutokea Tabora. Wanainjili hapo na gari yao ya private car.
Kwema naona mama yangu akinitafuta nitafurahi.
Bwana, tumeshawasili hapa, tuko Magomeni tayari. Tabora mavuno yamekuwa mengi sana.
Nimelala.
Watu wamefanya kazi ya Mungu kwa uzuri kabisa.
Bado natafuta naona.
Basi na tumewasili kama ifuatavyo. Naam.
Mdogo.
Kwa uzuri kabisa, Mungu ni mwema, tunaenda salama, tunarudi salama.
Ah, ulikuwa kwake?
Na
Ah, okay. Ba mdogo ameshatoka. Yupo nyumbani. Hey, jamani Mungu amtie nguvu. Aise.
Usika pitiliza nje, wanapita nao waone.
Toka lini ulikuwa kule?
Kwanza akaanza kusalimia ukifika Dar na salamu.
Na hapo naingia kushoto. Ah, okay. Shangazi amerudi.
Wewe hataki kuonekana.
Anataka tu atafanyaje?
Eh.
Changamana na watu lazima nani?
Ingia hapo. Ah, sawa.
Ukubali sheria za kambi.
Eh.
Neema naye amekuja.
Miaka hiyo hujazaliwa.
Yuna.
Naitoa hujazaliwa miaka hiyo.
Wapo kule kwa baba mdogo.
Okay.
Naomba nipokee vitu vya kazi yangu.
Mama wewe umetukimbia.
Injili kutoka Tabora ndo wao wanaingia da, wanashuka wao kutoka Tabora, injili kutoka Tabora.
Naam, injili tumeshawasili.
Vijana na injili hao walikuwa Tabora, wanashuka wana injili hao.
Mbona kama mmekuwa weusi?
Tumerudi.
Timu ya injili kutoka Dar es Salaam inatoka Tabora ndio inashuka hiyo. Timu ya injili hiyo ndio inashuka, timu ya injili.
Kikosi kazi cha wasili, kikosi cha injili kutoka Tabora ya Mega Crusade imeanza tarehe 8 mpaka tarehe 12.
Muombeni atufungulie
Naam, na amewasili rasmi sasa pa mwinjilisti wa kitaifa huyu. Naam.
Hi, Magomeni. We are here now from Tabora Mega Crusade. Oh, we thanks for God for protect us from Tabora to here Dar es Salaam. It is for his grace. Actually, Mungu ametulinda. Barabarani mambo yalikuwa ni mengi, usingizi, vitu vingi, lakini Mungu ametulinda na sasa tuko Magomeni na tunakuhakikishia injili itaenda mbele na tukitoka hapa tunaendelea. Kazi ni ile ile. Yesu anahubiriwa.
37 ukaongeza na 93 unapata 1030. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ameokoa hao 930 ni wale ambao tumewarekodi, lakini wako watu wengi sana ambao hawajarekodiwa, ambao walikuwa wanaokoka wako pembeni kule. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunakikusudia kwamba watu zaidi ya 1000 waweze kuokoka na kumjua Mungu na kumpokea Kristo, ni kweli tumeona watu 1030 na zaidi ya hapo wameokoka kwenye mkutano mzuri.
President, unazidisha hiyo Frenki.